Tuombe. Baba Mwenyezi, ni asanti kwa uzima na kwa uhai, ni asanti kwa afya, kwa sababu uko hai. Mungu wetu na Baba wetu, ni asante kwa kipawa cha wokovu ambao umetupa, ni kwa sababu kuokoka ni kipawa. Yesu wetu na Baba wetu, kuna watu ambao wanahitaji kipawa cha wokovu kule wako, na nawaombea wale ambao walituma request ya kwamba wangehitaji familia yao iweze kuokoka na boma zao, ukawasaidia kuwapea neema ya wokovu, sababu kuokoka imegharimu neema yako. Tunapo ombea wanaye tutazama wakiwa mbali, wakiwa karibu, tuwakabidhi mkononi mwako. Tunaomba neema yako ipitao neema zote ikawa juu yetu, na kibali chako kinayepita vibali zote kikawa juu yetu. Tunapoenda kusoma neno lako, tunakuhitaji siku zote za maisha yetu, uwe pamoja nasi. Nguvu zako za tutosha na nguvu zako za tutosha milele. Nguvu zako za tutosha milele, hata katika uzao wa tumbo letu na katika nyumba zetu. Tunapoenda karibu, Yesu tuongoze. Kwa jina kuu la Yesu aliye hai na aliye Mwokozi, tuomba na kuamini. Amina. Naomba niwashike ugeni mnayetazama mkiwa mbali, mkiwa karibu, niwaambie Bwana Yesu anawapenda na Bwana Yesu anawajali. Naomba tuseme sana neno la Bwana kitabu cha Isaia mlango wa 10 mstari wake ni verse number 27. Kitabu cha Isaia mlango wa 10 mstari wake ni verse number 27. Ninaamini ya kwamba itakuwa ya baraka na ya amani, na ninaamini ya kwamba wewe unayesoma Bwana bado atakupa neema na atakulinda. Naomba tuseme sana hiyo neno, na wewe unaye tutazama, naomba hiyo neno Bwana akusaidie, iwe faida kwako na iwe ya manufaa na iwe ya amani na iwe ya furaha na iwe itakusaidia na itakulinda. Naomba nisomewe 27 10:27 Isaya.
Asante. Kitabu cha Isaya mlango wa 10 mstari wa 27 sema hivi: katika siku hiyo
Katika siku hiyo,
mzigo wao utainuliwa
katika siku hiyo mzigo wao utainuliwa
kutoka mabegani mwenu
kutoka mabegani mwao na nira yao
na nira yao kutoka shingoni mwenu.
kutoka shingoni mwenyu.
Nira yao
Nira yao
itavunjwa
itafunjwa
kwa sababu ya kutiwa mafuta.
kwa sababu ya kutiwa mafuta. Asante. Naomba nisemesane na wewe kuhusu kitu kinaitwa nira. Naomba nisemesane na wewe kuhusu kitu kinaitwa nira. Naomba nisemesane na wewe tena kuhusu kitu kinaitwa mzigo. Maandiko haya ni wazi sana. Maandiko haya ni wazi sana. Tena sana. Sa maandiko inasema itakuwa siku hiyo mzigo wao utaondolewa kutoka begani mwao, na huyo mzigo utaondolewa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Nira hiyo itaondolewa kutoka shingoni mwao. Kuna mambo mawili hapa. Kuna nira na kuna mzigo. Kuna mizigo zingine ambao tumebebeshwa, mizigo za magonjwa. Kuna mizigo zingine ambao tumebebeshwa, ni mizigo za familia iliyotuleta dunia hii. Tukabebeshwa mizigo ambao ni za mama yetu, tukabebeshwa mizigo ambao ni ya baba, tukabebeshwa mizigo ambao ni ya foundation ya ile mizigo ya ile misingi tuliyetoka ndani yake. Unakuta ya kwamba tumebebeshwa mizigo ya kuoa wanawake zaidi ya mbili, zaidi ya mmoja. Kuta mtu ameoa wa kwanza, ameoa wa pili, ameoa wa tatu, ameoa wa nne, mwishowe hata amefika kufa bila mke.
Sababu ni mizigo ya laana ya generation, ni mizigo ambao tumebebeshwa na mababu. Kuna tumebebeshwa mizigo zingine za kukosa kazi, tumeng'eng'ana makaratasi kutafuta kazi, tumeng'eng'ana, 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 kumbe ni mizigo za kutokupata kazi. Msichana amejaribu kutafuta nafasi ya kuolewa, amezeekea ndani ya madhabahu, sababu kwao lazima wapitishe miaka ya kuolewa. Ni mizigo iliyobebeshwa mtu, na ni mizigo pamoja na nira. Familia tuko support kuambia Bwana hatuondolee mizigo, atuondolee nira. Nira hii ambayo imefunga kwa shingo, nira ni ile inafunganisha punda na mwenzake. Punda ambayo tunajua kwa njia nyingine mkokoteni. Mkokoteni huwa unawekwa punda mbili. Ukiwekwa punda mbili, hiyo punda inakuwa inabebanishwa na ile mkokoteni, inafuta ile mkokoteni, na bado hata kama ni punda moja itabekwa ile nira hapa katikati kwa shingo, ili iweze kubeba ile mkokoteni. Sasa ikitembea inaenda nayo. Umefunganishwa na nira ya laana ya madhabahu ya uganga na uchawi, unaendanisha na hiyo nira, sababu ulishaunganishwa na mgogo na mkokoteni, ambapo ni mkokoteni wa laana ya uchawi na uganga na usherati na wizi na mambo ya spirit rejection. Umeunganishwa na hiyo nira. Lazima ukuje ndani ya Yesu ili aweze kukata hiyo nira, na hiyo nira haiwezi ikakatwa na pesa. Hiyo nira itakatwa utakaposikiza sauti ya Mungu, utakatwa utakaposikiza sauti ya Mungu, ili ikatwe kupitia mafuta ambayo ni mafuta ya Bwana Yesu. Nira itaondolewa ndani ya maisha yetu sababu ya kuinua huu Jehova. Nira itaondolewa sababu ya kuenda kanisa, ukatiwa mafuta ya kweli, ukatiwa mafuta ya kweli, nayo nira ikaondolewa ndani ya maisha yako. Kama umefungwa kuzaa mtoto, nira ikiondolewa utapata warithi. Hata kama umefungwa kuzaa, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai ako na kifunguo ya kufungua hiyo tumbo na ukaitwa mama mwenye watoto. Si mtu mmoja tumeombea, si mtu mmoja tumeona ana mtoto na akapata mtoto baada ya nira kuondolewa. Si mtu mmoja tumeona akiombewa anapata neema ya kibali na nguvu za kibali, anapata kazi. Si mtu mmoja tumeombea tukaona kwamba amefungwa na nira, kuambiwa hatawahi olewa, hatawahi oa, hatawahi pata familia. Lakini Bwana Yesu akiingia ndani yako, nguvu za Mungu zikiingia ndani yako, nira zote zinakatika na Yesu anainuliwa ndani ya maisha yako. Njoo kwa Yesu akuinue. Njoo kwa Yesu akufungue nira. Njoo kwa Yesu akuondolee vifungo. Njoo kwa Yesu akuondolee nira na mizigo mizito. Mizigo umebebeshwa. Si wewe umebeba, umebebeshwa. Na mizigo zingine umebebeshwa, kumbuka, mizigo zingine ni za jina. Mizigo zingine ni za jina uliyeitwa. Jina hiyo peke yake ikakubebesha mizigo mizito. Njooni kwa Yesu, hii mliyelemewa na mizigo mizito na nira, tuone kana kwamba Bwana hatatenda. Najua labda umejaribu kanisa nyingi, sio labda umejaribu kwa mapasta wengi. Jaribu hapa tuone kana kwamba Yesu wetu anatenda. Yesu wetu atakutendea, sababu tunaomba Mungu ambao ametendea watu wengi, ametendea watu wengi, amefanyia watu wengi, amebadilisha watu, atabadilisha maisha yako. Yesu ako na uwezo wa kubadilisha maisha yako, ya kubadilisha jamii yako, ya kubadilisha hiyo nira ya pombe, hiyo nira ya pombe, hiyo nira ya magonjwa, hiyo nira ya umaskini, hizo nira za uganga, hizo nira za matusi. Hii Yesu ako na uwezo ya kubadilisha matamshi iliyonenwa dhidi ya maisha yako.
Njoo kwa Yesu akubadilishie matamshi iliyonenwa juu ya maisha yako. Bwana ako na uwezo. Tumeona Yesu akipeana watoto, si mtoto mmoja tumeona. Tumeona Yesu akipeana watoto mahali hakuna watoto. Tumeona kukipatikana watoto. Tuwezi tukiwaeka ati kwa TikTok ndio muwaone. Hapana, kuna mtu labda anauliza mbona msiweke? No, no, no. Wacha waeke kwa TikTok ya mbinguni. Wacha wajulikane na Kristo Yesu. Yesu anakulaga utukufu. Lakini wewe kuja kwa Yesu na Yesu atakutendea. Mungu amani awabariki na watende mwema mnazidi kutuangalia, na baraka za Isaka, Ibrahimu na Israeli ziwe juu yenu, na tunawapenda, na tunawajali, na tunawaombea. Bwana ni asante kwa wale wanaotazama wakiwa mbali na karibu, wakumbuke wako na matida ya shida mbalimbali. Kuna wengine wako na mashida ambao ni ya nira za magonjwa, labda wamelazwa magonjwa tofauti tofauti. Kuna uwezo wa kuwakumbuka na kuwarehemu. Kuna wengine wako na magonjwa mbalimbali ambao ni ya nira za umaskini na uganga na mambo mingi. Kuna uwezo wa kuwaondolea na kuwakumbuka. Zaidi ya mambo yote tunakuinua uliye juu ya yote. Fanyaga mambo makubwa ambao haiwezi ikatendeka na mtu yoyote. Inao ukajipa heshima na ukajitukuza. Utapoenda ibada, kumbuka washirika wote walio hapa kanisani na wale ambapo wanatazama wakiwa mbali, kwa ajili ya utukufu wako. Kwa jina kuu la Yesu tunaomba na kuamini. Amina. Mungu amani awabariki na watende mema, na tunatakia neema ya Mungu ikawa juu yenu. Asanteni, bye.